Jina langu naitwa Waziri Ndonde, ni daktari mtaalamu wa afya na mazoezi. Nimebobea zaidi katika masuala ya tiba za michezo na kwenye masuala ya ufanyaji wa mazoezi, haswa katika masuala ya afya, mazoezi kwa ajili ya afya, mazoezi kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mbalimbali, na mazoezi kwa ajili ya kama tiba na mazoezi kwa ajili ya kuhimili wale watu ambao wana matatizo mbalimbali, mfano kama magonjwa sio kuambukiza, nikiwa na maana kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kuto kushughulisha mwili, nikiwa na maana pamoja na ufanyaji wa mazoezi na kufanya kazi ambazo sio za kushughulisha mwili, za kukaa goigoi, ni moja ya kisababishi kikubwa namba 4 kwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Ikiwa na maana magonjwa yasiyo kuambukiza, magonjwa ambayo ni kama vile kisukari, shinikizo la damu, magonjwa kansa mbalimbali. Si kansa zote tunajua kwamba ni katika magonjwa yasiyo kuambukiza, lakini kuna kansa nyingi, mfano kama kansa matiti, kansa ya tezi dume, yani magonjwa ambayo sio ya kuambukiza na magonjwa mengine mengi tu. Kwa nini mazoezi? Kwa sababu mazoezi na ushughulishaji mwili ni kichocheo kikubwa cha kufanya mwili kufanya kazi sawa sawa, haswa kwa sababu mwili wakati wote ili ufanye kazi unahitaji kula. Wanasayansi wa zamani, kuna mtu anaitwa Father of Medicine, miaka hiyo ya kabla ya hata ya Yesu kuzaliwa aliweza kugundua na kutoa maelekezo yake kwamba ili mtu awe na afya iliyo bora kuna vitu vitatu vya msingi anapaswa kuvifanya. Kwanza, kula vizuri. Pili, kufanya kazi pamoja na mazoezi. Tatu, kupumzika. Sasa hivi ni vitu vya msingi sana binadamu yote anapaswa kuvifanya ili awe na afya iliyo timilifu. Kwa hiyo mimi nitakuwa nazungumza mazoezi. Nitakuwa nazungumza mazoezi kwa dhana yoyote ile mtu ambaye anaweza kufikiri, na wakati wowote ule mtu anaweza kauliza maswali kupitia hii channel na tutayajibu maswali kuhusiana na mazoezi. Kwa nini mazoezi? Kwa sababu mazoezi ndiyo yanajenga afya ya mtu. Mtu lazima afanye mazoezi, lazima mwili wake ushughulike. Naposema kushughulisha mwili, nikiwa na maana kwamba hatupaswi kufanya kazi ambazo zinatufanya tukae sana muda mrefu. Lazima kazi zetu zihusiane na mwili kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huko nyuma Mungu alituumba tuwinde na kulima ili tupate riski. Sasa hivi kutokana na teknolojia tunajikuta tunatafuta riski kwa kukaa chini, na ndio maana tunapata magonjwa yasiyo kuambukiza. Asanteni sana.